Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Basi nipende kukaribisha rasmi kabisa katika simulizi yetu mpya ambayo tuliingoja kwa hamu. Kwa kweli, moyo wangu una furaha sana kuzitanguliza shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima na nguvu. Hakika utukufu na vyote vilivyomo ni vya kwake. Halikadhalika, nipende kushukuru familia yangu kwa kunisapoti na kuniinua, hususan ni kaka yangu Nasibu Hatibu pamoja na dada yangu Salma Hatibu. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipomtaja mwalimu wangu Ali Magembe, ambaye yeye ndiye aliyenifundisha na kunipa kipawa cha mimi kuweza kufanya hili. Mwisho, japo sio kwa umuhimu, nipende kuwashukuru marafiki zangu wote ambao walinisapoti na kuniinua toka nikiwa naanza kazi hii. Hatimaye leo nimewaletea simulizi hii rasmi kabisa. Simulizi yetu inakwenda kwa jina la Waraka Wangu. Waraka ni maandishi yanayoandikwa kwa ajili ya kitu fulani ambayo huwa yapo rasmi kabisa. Lakini kwenye simulizi hii waraka ni barua iliyoandikwa na kijana Idris Mashaka ambaye kwa sasa ni marehemu. Mungu aipumzishe roho ya marehemu Idris Mashaka mahali pema peponi. Leo nitakusomea barua ambayo imeachwa na kijana Idris Mashaka na utaamini kwamba dunia yetu ni kubwa sana na ina. Hapo mwanzoni nilikuwa nikiishi kwenye familia ya watu wanne. Mimi Idrisa Mashaka, dada yangu Yusra Mashaka pamoja na wanandoa wawili, yani baba na mama yangu. Nakumbuka ilikuwa ni familia yenye furaha ambayo kwa kweli katika maisha yangu sikupata kuiona na wala kutegemea kwamba nitakuja kuiona. Pamoja na kwamba hatukuwa matajiri kiasi hicho, ila baba yangu alimudu kuitunza familia yake vyema kutokana na kazi yake ya uvuvi aliyokuwa akiifanya. Pia baba yangu alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana wa samaki, hivyo aliweza kupata pesa nzuri ya kumtosha yeye na familia yake. Mimi na dada yangu tuliweza kwenda shule. Tulisoma kwa bidii sana na mara zote tuliendelea kukumbushiana juu ya jambo jema la kusoma. Kiukweli nilimpenda sana dada yangu na yeye alinipenda sana kaka yake. Hadi ikafikia hatua tatizo lake likawa langu na huku langu akilifanya kama lake. Wakati wote huo mama yetu pendwa na pekee kabisa aliweza kufanya majukumu yake ya kuangalia familia vizuri sana. Mama yangu alikuwa fundi wa kupika asikwambie mtu. Mara zote mama yangu alipokaa jikoni nilitarajia makubwa siku hiyo. Nilipenda sana chakula alichokipika mama yangu kuliko hata kile alichokipika dada yangu.